Na ndio wakati huo alikuwa anaanza kusema. Siku zote mtu huvishwa na shakhsia yake, yani la tasalil mar'a an khalaiqihi fi wajhihi shahidun min al-khabar. Shakhsia inamueleza mtu aliyokuja hivi sasa ni nani. Yule kiongozi kumuona Shalabi rahimahullah akaona yule sio mtu wa kawaida, vaa yake, utembeaji wake, kipambo chake, akasitisha kuongea, akamwambia karibu bwana. Akasema nimekaribia. Akamuuliza unasemaje mgeni wetu? Alisema neno moja tu, aajlisu haithu ana am ajlisu haithu anta. Msalim Mtume Muhammad, aajlisu haithu ana am ajlisu haithu anta. Chumba hicho kimeingia katika hadhara ya watu kinavuruga. Yule akaelewa kwamba nikae huko ulikokaa wewe au nikae huku. Kumbe mwenzio hakukusudia hivyo, alichokusudia nikae kama ulivyo au nikae kama nilivyo. Akaingia katika mtego, akamwambia kaa kama ulivyo. Yule sio mtu wa kukaa kule inda niali, kama nikae kama nilivyo hivyo nilivyo, Akatoka akaja kukaa huku, wakati alitaka akae kule kule, akaona do kanitega kaka, subhanallah. Akaambia bwana nisamehe nisa. Akawachukua watu wake akawaambia mchukueni huyu, ni mgeni wetu, tena ni mwanachuoni, mpelekeni pahala kule ninapolala mimi, sio mtu wa kawaida. Akamchukua bwana mkubwa akasema, ampeleka. Alipofika kule yule bwana akakuta, sikiliza hapo sasa, katika chumba cha bwana mkubwa kuna udi. Nyie watu wa vitu, udi unajulikana udi, eh? Kuna udi ule wa kunukia na kuna udi chombo. Akakuta kile udi chombo, akauliza hii nini? Anajua hii nini, akasema hiyo ni udi ya bwana mkubwa, akija hapa ima kupiga mwenyewe au sisi huwa tuka mpigia. Akasema hebu nipe. Kumbe naye anajua ile kupiga. Akapiga mpigo mmoja bashraf, kama hivyo ulivyokuwa unafanya bwana mkubwa akifigisa, Mungu akuhifadhi. Sasa sijui alipiga nagma gani, walicheka wote, yani ile nagma inachekesha. Yani ile hizi nagma zina namna yake bwana. Kuna nagma ya huzuni, nagma unajua hapa mmesoma hiyo ajemi ambayo ndani ina kurdi, haisomwi popote hiyo. Sio popote unasoma ajemi hiyo yenye kurdi, kuna mazingira. Basi akapiga nagma inayochekesha, wakacheka wale mpaka wakawa hawajiwezi. Akabadilisha, akaipanga upya, yani akaiseti vingine, akapiga nagma nyingine, wakalia sana. Ile mwanzo inachekesha, hii inaliza. Wakalia, alipoona wako taabani, akanyamaza, akaiseti tena, akapiga mpigo wa tatu, wakalala wote. Mipigo mingapi? Kwanza uliwachekesha, pili ukawaliza, tatu ukawalaza. Alikuwa washalala taabani, akachukua ile, akamtafuta ule mkubwa wao, akaiweka kichwani. Kisha akachukua kalamu na karatasi akaandika, kun dha thaqafatin wala takun dha thaqafa, kuwa mwenye mipango mingi, usiwe na mpango mmoja wewe. Ukitafutwa huku unakimbilia huku, ukikosekana. Ndio binadamu wa Kiislamu, na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad, alikiweza kubadilisha mpaka lugha. We mpaka leo lugha yako hiyo ya Kimakonde, una ya pili. Muislamu gani? Ndio namtaja wewe. Watu wakipiga urdu wa umo kaase hale, hujui unajibu vipi. Umeenda mbali kizungu tena hicho yes no. Kun dha thaqafatin wala takun dha thaqafa. Niisome hadithi na maneno mengi katika upande huo, kwa sababu nikizungumza vitu kama hivi huwa naumia.
Kuona watu wetu wako hali ni ile ile, na kila tukisema watu kama hawasikii, wakati uwezo wa kubadilika tunao, inatuumiza wengine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi niliyotaka kuisema tuiondoke hiyo, ameipokea Imam Najjari katika tarehe yake kutoka kwa Amir ibn Rabia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, akhsaru nnasi safqa, mtu mwenye hasara kubwa kuwazidi wengine, rajulun, ni mtu ambaye akhlaqa yadaihi fi amalihi, amejiingiza mzima mzima katika matamanio yake, matarajio yake, lakini walam tusaiduhu alayamu fi umniyatihi, miaka haifanyi ni nyenzo ya kumsaidia kufanikisha anachotaraji. Miaka inakatika, yeye anataraji tu, lakini haifanyi kwamba ni nyenzo, ni msaada wa mafanikio yake. Fakharaja min ad-dunya bighairi zadin, muda ukaisha, ataondoka hapa duniani hana chochote, wakati alikuwa na uwezo wa kupata kitu, lakini waqadima ala Allahi bighairi hujja, na anakwenda kwa Mwenyezi Mungu hana hoja, anachoulizwa hajui cha kujibu. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.